Bwana, wengi tunafahamu kwamba kile ambacho kilimtokea Harmonize hapo awali kuhusiana na swala zima la kuvunjika kwa mahusiano yake pamoja na mwanadada Kajala Masanja, ambapo Harmonize ilisema kana kwamba ameweza kumfuatilia mtoto wa Kajala Masanja, anamaanisha Paulina, kufikia wakati kuweza kupiga mpaka picha za utupu alafu kuweza kumpostia katika WhatsApp yake, ambako swala lile lilipelekea amini mwanadada Paulina Kajala kuweza kujisikia vibaya kwamba huyu mtu ni kama baba yake, ana mahusiano na mama yake na vitu kama vile, alafu kuweza kumpostia picha za utupu ilipelekea kwamba kujisikia vibaya, hatimaye kuweza kuforward picha zile kwa aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia Rayvanny kutoka WCB, ambako Rayvanny naye akaona isiwe kimya, naye akaamua kuzitengenezea figisu na kuziposti katika mitandao na wengi tukaweza kuziona. Bwana, swala lile Harmonize hakuwezaga kulizungumziaga kabisa, na tulivyomuuliza kuhusiana na picha zile za utupu, aligoma kwa kusema kwamba zile picha hazikuwa za kwake na vitu vingine kama hivyo, lakini pia watu wake wa karibu walikataa kwa kusema kwamba picha zile sio za kwake. Ingali wengi tumeona katika mitandao picha zile zilivyovujishwa kwamba ni za kwake mwenyewe Harmonize. Bwana, sasa Harmonize ameweza kulizungumzia swala hilo na kuweza kuongea kitu halisia kuhusiana na figisu lile na mambo mengine kama yale kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuposti. Baada ya muda mrefu kupita, Harmonize ameamua kuweza kuzungumza swala lile. Bwana, najua unataka kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho Harmonize. Wanazengo wanasema kwamba pengine Harmonize ameweza kutafuta skendo, kuitengeneza skendo ili arudi katika mtandao ya kijamii, ili arudi katika headline, wakati wengi tunafahamu kwamba kwa muda mrefu uliopita Harmonize ndio alikuwa akishika headline kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Right now tunaona kwamba baada ya kuachia ngoma yake ya Attitude, design fulani kama vile alipotea kwenye ramani, na mpaka sasa ameamua kuja na hili ili kuweza kurudi tena katika mtandao wa kijamii. Wengi ambao tulipitia katika Instagram yake Harmonize, tunaweza tukaona ujumbe mrefu ambao Harmonize ameweza kupost. Ni ujumbe mrefu kweli kuhusiana na swala lile ameweza kupost. Nikiurejea kwa kwanza kwamba asema huenda ukajifunza kitu kupitia hili. Pati ya kwanza kabisa kushuti kwenye huu wimbo na tulisafiri na kila unamuona hapo kuanzia models na dancing. Akaja akasema kwamba Elvis na kila mtu mpaka mjini Moshi. Wakati nipo hoteli najiandaa kuelekea hapo location, room yangu ilikuwa suite. So wakati natoka nje sitting room namkuta Sam Chaupole kajishika kichwa, machozi yanamtoka. Namuuliza vipi mdogo wangu, ananiambia noma bro, kulikoni? Ananijibu we acha tu. Kumbe anashindwa jinsi ya kuniambia kaka, nimeona utupu wako huku mtandaoni. Yani anashindwa anzie wapi. Mara Sam location akaingia, alisema yafuatayo: Konde, location kila kitu kipo tayari, unasubiriwa wewe, ila je, utakuwa na nguvu ya kushoot au tughairishe video? Nikamuuliza kisa nini? Akaniambia kuna video yako imesambazwa mtandaoni huko, inakuonyesha ukiwa mtupu, unaonyesha ukiwa mtupu unaongea na simu. Nikamuuliza umeiona ni mimi kweli? Akamjibu ndio. Nikamwambia chukua mabegi twende. Tumefika location, kila mtu kaishiwa nguvu. H baba macho mekundu. Kwa uwezo wa Mungu nilipata ujasiri, nikawaambia aliyefanya hivyo lengo lake tusifanye kazi na tujihisi ndio mwisho wa maisha yetu, tujione hatuna thamani tena. Nisikilizeni kwa makini, tutakachopoteza tutapoteza, na tutakachobakiza tutabakiza, na tutakachoongeza tutaongeza. Kutokufanya kazi ni kuwapa ushindi watu wenye nia ovu. Let's do this. Hakuna aliyeamini muziki ukawashwa, tukashoot energy 100% kama hakuna kilichotokea. Ndiyo ngoma number 1 East Africa. Fundisho kila linalokuja maishani mwako usihangaike kulipima ama njia kulilipiza. Lipokee, songa mbele, kwani linaletwa na Mungu. Walimwengu ni sababu tu. Ukikaribia kukata tamaa, amka tena. Ndio ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika katika Instagram yake. Bwana, ukiuangalia ni ujumbe mrefu sana ambao Harmonize ameamua kutiririka nao na design fulani kama ameamua kuwaonesha mashabiki kuhusiana na kile ambacho ameamua kuweza kukifanya. Bwana, Harmonize ameamua kuweza kuwaonyesha mashabiki kile ambacho ameweza kukifanya, na kulingana na mwanzo alivyokuwa amehojiwa kwamba unazungumziaje swala hili, na kukataa kwa kusema kwamba halikumuhusu sana kwa asilimia kubwa yeye swala hili, hatima yake ameamua kulizungumzia. Wengi tulikuwa tunatamani kuona kwamba swala hili je, Harmonize atalizungumziaje, na hakuwahi kufanikiwa kuweza kulizungumzia, na baada ya sisi kumfuata alikataa kata kata na kusema kwamba zile picha za utupu hazikuwa za kwake. Alafu baadaye tukaona vijembe vingi, mara Amini Ibra kutoa ngoma kumuimba Rayvanny na vitu vingine kama hivyo, swala ambalo wenyewe likatuumiza kichwa na kusema kwamba kama hili swala lilikuwa halimuhusu Harmonize imekuwaje? Tukaona kwamba maneno yakawa mengi design fulani. Bwana, sasa mashabiki zake Harmonize wameamua kutibuka na kusema kwamba wanachohitaji kwa msanii wao Harmonize Harmonenga ni kuhusiana na swala zima la kuweza kuomba msamaha. Wanachotaka mashabiki, Harmonize aweze kujishusha na kuomba msamaha. I mean awaombe msamaha mashabiki pamoja na wenzake wa upande wa pili kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia tunaona kwamba H Baba alizungumzia swala hili na kusema kwamba swala hili jinsi linavyotokea ni kwamba ni watu tu wameamua kuweza kumtengenezea Harmonize figisu na vitu vingine kama vile, lakini ukweli ni kwamba si kweli kwamba Harmonize aliweza kufanya vitu kama vile. Lakini kama tuna kumbukumbu vizuri, ukiangalia katika peji ya Paulina kwamba Paulina alikiri kwamba Harmonize zile picha ni za kwake kabisa na vitu vingine kama hivyo, lakini imekuwa tofauti kwamba baada ya Harmonize mwenyewe kuhojiwa akasema kwamba yeye hahusiki na picha zile, na lengo lake kubwa Harmonize ilikuwa ni kuweza kuharibu brand yake ya kimziki na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia Harmonize bwana ameamua tena kuweza kuambia mashabiki kile ambacho kimetokea, na baada ya muda mrefu sana kuweza kukaa kimya na kutokusema kile ambacho kimetokea kuhusiana na swala zima la mahusiano yake yeye pamoja na Kajala na zile picha, vitu vingine kama hivyo, ameamua sasa right now kurudi kivingine na kuweza kuambia mashabiki lile ambalo limeweza kutokea. Bwana, kitu ambacho kimetrending katika mitandao ya kijamii mpaka sasa ni kwamba watu wengi wanasema huenda ikawa Harmonize anatumia figisu hizi ili kuweza kujirudisha katika brandi. Wengi tunafahamu kwamba Harmonize tokea hapo nyuma achie ngoma ya Attitude, design fulani kama vile amepoa. Wengi tukahisi kwamba kwa sababu ametoka nje ya Tanzania, lengo lake la kwenda kuandaa albamu yake na vitu vingine kama hivyo, lakini imekuwa tofauti. Lakini pia hapo nyuma Harmonize alikuwa katika maneno mengi na watu alikuwa internet nzima ama mitandao yote alikuwa ameishika yeye kwa skendo mbalimbali, lakini right now design fulani kama vile amepotea na amekuwa kimya. Mashabiki wakahisi kwamba ameamua kurudi na ili mradi tu kuweza kurudi katika brand yake ya hapo awali kusemekana. Maana wengi tunafahamu kwamba attention kama hizi huwa zinamweka msanii pahali pazuri kidogo kwa asilimia 70 ama 60, kwa sababu msanii anapozungumziwa mara kwa mara watu wengi humfuatilia kwa kasi zaidi, hivyo humpelekea msanii kuweza kuongeza mashabiki na wengine ambao hawamjui kuweza kumfahamu, na wengine ambao hawamfahamu kiundani zaidi kuweza kumfuatilia zaidi na kutaka kujua kwamba huyu ni msanii wa design gani na huwa anafanya nini, mpaka amefikia wakati watu wengi kuweza kumzungumzia. Ndio maana pengine Harmonize akaamua kurudi tena na ile. Bwana, hayo sio maneno yangu, isipokuwa ni maneno ya mashabiki ambao mashabiki wa Harmonize na mashabiki ambao sio wa Harmonize kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Maana mashabiki wanasema kwamba kama swala hili limeshatokea hapo nyuma, imekuwaje mpaka Harmonize akaamua kuweza kulirudia tena na vitu vingine kama hivi. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kubonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia unaweza kutembelea pale Instagram yetu ukatufollow kama Msafi Media. Ukitufollow kama Msafi Media utakuwa umetisha kinoma noma na utaweza kupata update zetu na video zetu mbalimbali ambazo tumeweza kuziposti.